Allahu ya Allahu ya Allahu ya man jal khasili ya qawsau wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa ni jambo lililofanyika hapa sio jambo ambalo jepesi jepesi sana, ni jambo zito. Leo tumewarehemu marehemu zetu waliotangulia ni zaidi ya 500 wamesomwa hapa majina yao, wote wasingekumbukwa. Ni thamana ya Adamu namna ameamua kwamba awakumbuke wazee wake na wazee wa ndugu zake na majirani zake na jamii yote hapa nani ya mtaani hapo. Mwenyezi Mungu ambariki na amfikishe katika mafanikio makubwa zaidi.
Kwa kweli kama watu wanakutana kwa ukubwa huu na wanapanga na kuchanga kwa ajili ya kuwaombea wale waliotangulia, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Lakini hata kwa yule kijana aliyefikiria kulifanya hili, akasema niwaite wenzangu, ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu na kuwaombea wale waliotangulia. Lakini hii sio kwa wale tu waliotangulia tukawaombea, lakini iwe somo kwa sisi tuliobaki duniani. Iwe somo kwa maana ya kwamba wale wametangulia ya kwao walishayafanya. Tunachokifanya hapa ni kumwombea Mungu, tukaombea kwa Mungu apunguzie rahma ya kaburi. Lakini sisi tuliobaki bado tuna nafasi ya kuishi vizuri na kuishi vile anavyotaka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo isiwe tu kuombea wale, lakini iwe kumbukumbu kwetu tuliokuwepo duniani bado tuishi maisha mema ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Mimi niwapongeze sana kwa hili, nashukuru kuwa na nyie hapa. Nimekuwa nikishirikiana na Daybreak kwa muda mrefu sana, lakini nafasi ya kuja kukutana na watu nilikuwa sijaipata. Leo kwa kweli nimefurahi sana kuwa na nyie. Mimi naomba mnipokee na mimi niwe mwana Daybreak.
Karibu sana.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Nadhani kapteni anakusikia hapa.
Kwa kusema haya machache, mimi nimpongeze sana kijana anayepambana kwenye ubondia. Mungu amfanyie baraka, aendelee kushinda. Kama mtu anafanya vizuri kwenye mambo yake alafu anafanya kitu kama hichi, basi kwa Mungu pia inaandikwa. Niwashukuru sana, mimi nawapenda sana wana Daybreak. Asanteni sana.
Mimi kama mzazi ni somo, usiridhike na matokeo. Ufanye kazi, ujitume, ilinde tunu ya kipaji chake. Alipoanza leo, basi siishie hapo. Tumsapoti aendelee mbali zaidi. Mimi kama mzazi nipo tayari kwa lolote, ili mradi tufike tunapotaka kwenda.
Kwa kweli mwanangu alivyokuwa amekuja kuniambia kama amejihusisha na mchezo wa ngumi, kweli sikupenda, nikaumia, nikawa naogopa mwanangu anaingia kwenye mchezo wa ngumi, lakini nikawa kama mzazi sina jinsi, nikimsema hataki kunisikia. Basi ikabidi nimuombe Mwenyezi Mungu amsaidie, ampe maisha marefu, aendelee. Nikabidi nikubali. Uchungu wa mwana ujuae mzazi. Kweli niliumia, lakini nikawa sina jinsi, ikabidi tu nimwachie Mwenyezi Mungu. Na baada ya ushindi kidogo namshukuru Mwenyezi Mungu, na mimi nikawa na furaha, nikamshukuru Mwenyezi Mungu amemaliza salama na mwenzie amemaliza salama, wote ni wanangu, nikamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama familia tukakaa, baada ya ushindi aliopata, tukasema tutoe sadaka kidogo, tule kidogo na wenzetu wanaomsapoti na kumwomba Mwenyezi Mungu ni
Kama umechagua maisha yako yawe ngumi, basi tolea maisha katika ngumi. Kwa nini? Jikinge na mambo yote ambayo yanakatazwa katika ngumi, ndio yanayokatazwa na Mungu, kwa sababu Mungu anakataza maasi yote, na ndo katika michezo naona mambo yote ya maasi yanakatazwa kama kulewa, anasa za wanawake, Anasa za midarahati na vitu mbalimbali. Na nashukuru sana, huwa ananisikiliza sana, lakini pia huwa nampa moyo sana na huwa namwambia sana afanye mazoezi, achane na mambo ya kishirikina shirikina. Kama atakuwa na lolote, nikamwambia hakuna ambaye anaweza kukuwezesha isipokuwa Allah, Mungu peke yake. Kusema kweli, jamii imeshtuka sana kwanza. Jamii imeshtuka sana kwa sababu tangu alipopata ushindi ule wa Morogoro, kwamba watu furaha, kila mmoja ana mihemko yake. Kuna watu walichukua hatua wakasema, jamani, mimi nataka tuwekeni mziki. Unifahamu? Akanifuata mbio, ustadhi bwana, furaha ya watu wataka kuweka mziki. Akamwambia hapana, hata tuchafulia. Kwa sababu hicho ulichokifanya wao wanasikia raha, kwa sababu hicho hakiko nje ya uwezo wao. Hiyo ni taufiki ya Mungu. Kumbuka kabla ya hapo ulikuwa unaniambia ustadhi, tutashinda kweli? Nikamwambia ukifanya mazoezi na ukifuata masharti ya mwalimu utashinda game. Lakini pamoja na hayo tumuombe sana Mungu. Hakuna jambo kubwa katika michezo kama kumuomba Mungu, kwa sababu wengi nawaona, watu wengi sana nawaona katika michezo wanaingiza mambo ambayo yako kinyume na michezo, lakini pia yako kinyume na Mungu. Watu wengi katika michezo wanakuwa ni washirikina. Kaambia mimi na wewe tumuombe Mungu sana atukinge na hizi hali. Wengine wanakufa katika majimu au katika maringi, lakini tumuombe Mungu ulinzi, atakushindisha na utapata ushindi wa kusema ukweli, kizazi hiki kinahitaji kujifunza sana. Katika kujifunza kwao, jambo la kwanza kumweka Mungu mbele kama Adamu alivyofanya. Adamu mwanzo amemweka Mungu mbele, lakini aliposhinda pia ameona nafasi yake ni ndogo kuliko nafasi ya Mungu. Kwa hiyo akamtanguliza Mungu kwanza kwa shukurani. Ndio pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man la yashkura nasa la yashkura Allah. Mtu ambaye hawezi kushukuru kwa mtu hawezi kumshukuru Mungu. Umefahamiana eh? Kwa hiyo katika jambo ambalo ni kubwa zaidi shukurani. Na ulama mashehe zetu wanatuambia ukiwa mwingi sana wa kushukuru. Maneno anasema man la yazalu shakira na alal ma fa huwa harim bi'ishati dhati saa. Yule ambaye aliyekuwa mwingi sana wa kushukuru haishi kuwa ni mtu ambaye mwenye kuongezewa kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo shukurani ni sehemu ya kujaziwa pale ulipofikia kwa Mungu. Ukiwa mwingi wa kushukuru sana, basi Mwenyezi Mungu kila siku anakuwa anakupandisha na anakujazia maneno mengi, anakujazia nguvu kile ulichokuwa nacho. Wakati mwingine umemshukuru Mwenyezi Mungu anakupa zaidi. Kwa hiyo naihusia sana jamii na watu wote tulioko katika bonde hili au kwa watu wote katika ulimwengu, tuwe wengi sana wa kushukuru Mungu, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kwa sababu yeye ni mwema, sio kwa taufiki yetu, kwa huruma yake na kwa taufiki yake. Ametuumba ili tumwabudu. Miongoni mwa ibada ni shukurani.
Inatufundisha tukitaka kumfurahisha Mwenyezi Mungu tufanye alivyoelekeza Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ana aina zake za shukurani. Kufanya dua kama hizi za kumshukuru Mwenyezi Mungu na sio kupiga ngoma. Ukipiga ngoma unamuudhi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Adamu ni kijana wangu, mjukuu wangu. Sasa kama ndo babu Adamu, mara nyingi katika mapambano yake yote anayofanya, naambia sio hivi, nenda kwa shehe zake vile vile akupigwa. Kwa hiyo anaenda msikitini anapiga dua na kutoa sadaka, ndio unakuta kila jambo analolifanya linanyooka. Mambo yote ya duniani tunatakiwa tumtegemee Mwenyezi Mungu, sio kwenda katika kidijitali zinazofanya kwamba mtu eti akifanikiwa jambo zuri basi alete magoma, watu walewe sana, afanye hivi.
Mimi kwanza nashukuru sababu kupata ushindi. Selemani sikiliza sana. Umeona? Nidhamu. Mimi mwenyewe nilipigana lakini sikuendelea. Nikaona napigana kuendelea lakini kwa nidhamu. Na hii jitahidi Mungu ameleta nidhamu pia. Tutafanikiwa. Na kuomba sana Mwenyezi Mungu. Tunapokwenda msikitini kuomba sana. Kila hatua. Kwa hiyo kwa hilo mimi naona kanisikiliza na kanielewa, na mimi nashukuru ataendelea mbele.
Binafsi nimefarijika kwanza, kijana mdogo kama huyu kupata mawazo makubwa kama hayo, kwa sababu ni vitu ambavyo vinahitaji mtu utulie na busara ijengeke ndani ya nafsi yako, kwa sababu Tumeshaona vijana wengi ambao wanafanana na yeye kiumri, kimaisha, lakini hawafanyi vitu kama hivyo.
Kwanza awali yote napenda kumshukuru tena Mwenyezi Mungu, na kikubwa tunachoifundisha jamii nidhamu. Nidhamu, kumheshimu aliyetuumba na aliyetujenga, kwa sababu vyote tunavyovifanya mpaka tunapofanikiwa si kwa nguvu zetu, si kwa ukocha wetu tu, yaani nguvu zake zipo. Ndio maana tulikuwa tunakwenda tuliomba, tulifanya dua na mpaka tunarudi tuna shughuli kubwa, kwa sababu watu nayo tulifanya tu gym, tulifanya gym, lakini leo tumerudi tunafanya hadharani na wengine kama tuwashukuru vile vile, lakini kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumshukuru wadau waliotusupport, kwa sababu Morogoro sio safari ndogo. Jamii moja kwa moja tunaifundisha kusema kwamba nidhamu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumba, yeye ndo alotujalia kila kitu. Yaani tunayofanya yote tunayoshinda si kwa nguvu zetu, kwanza ni yeye tunamtanguliza. Ndio maana tunafanya hivi. Kwa hiyo jamii tunaifundisha kwamba imshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, na hata kama ingetokea tumepoteza basi tungemshukuru vile vile, kwa sababu heri na shari zote za kwake. Safari yake mimi naona ina matumaini makubwa sana na mafanikio, kwa sababu katika watu ambao nilokaa nao wajaribu kwa treni wengi nidhamu hawana, kwa sababu kwenye mchezo wa ngumi, nizungumzie professional yangu ni upande wa ngumi.
Kiongozi naweza nikamsapoti kocha yangu hapa.
Kwa upande wa ngumi unajua kuna kutreni kile kitendo chenyewe cha ngumi, lakini ukishafanya mazoezi unatakiwa uwe fiti, kuna kuulinda ule ufiti wako wenyewe. Sasa kuna miko yake. Watu wengi wanashindwa kuwa na nidhamu. Kwa mfano, uvutaji wa sigara inapoteza, unywaji wa pombe, kukesha kwenye miziki kwa muda mrefu, asubuhi mtu anakuwa anachoka, hawezi kufanya mazoezi vizuri. Kwa hiyo huyu nimemwangalia kwa muda mrefu, nidhamu hiyo anayo. Kwa hiyo huyu ana nidhamu kubwa sana, na mimi namuombea asibadilike, atafika mbali zaidi ya hapo.
Katika hili lililokuwa limefanyika hapa katika dua, ni kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo kubwa sana, kwa sababu hii kazi si ujanja wake, ni kazi ni Allah ndo kamjalia. Kwa hiyo ni kwanza ni jambo kubwa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, na pia vile vile kampa kheri na baraka zake. Kwa hiyo lazima sisi tufurahi, wazazi wake na ndugu na jamaa, tunashukuru kwa kweli.
Asante.
Sana heshima, hajui kumdharau mtu, hakupiti bila kukusalimia. Pia na upendo kwa watoto, kwa wazazi wake, heshima.
Kwanza nikisema yote Mwenyezi Mungu ndo mtenda hili jambo. Kwamba mimi nasema kwamba tuna kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu, kwamba hakuna kumuomba isipokuwa yeye Allah peke yake. Wala kwamba hakuna kumwabudu isipokuwa Allah peke yake. Kwamba mimi nasema vile vile hii ni nidhamu yangu, jinsi wazazi wangu walivyonilea. Nashukuru sana kwanza wazazi wangu walivyonilea kimaadili, ndio maana nimeamua nifanye jambo hili kwa rehemu ndugu zetu, babu zetu, maana tulikuwa nao na wengine hatujawaona, ila tulisikia babu kafa, bibi kafa, lakini kwamba tumewarehemu leo, tumewakumbuka kwenye dua hii. Na mimi naombea, namuomba kwa Mwenyezi Mungu kwamba babu zetu waliotangulia mbele haki tuwasomea pale, Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu za kaburi. Kwanza siri kubwa na kufanya mazoezi na muamini Mwenyezi Mungu pekee. Fanya mazoezi na muamini Mwenyezi Mungu, maana anakwambia fanya mazoezi na kumuomba Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu humpa mja anayemuomba, iwe usiku iwe mchana. Mimi naamini hilo kwamba napokaa na kufanya mazoezi vizuri, namuomba Allah anijalie nipe ushindi. Na hapa bado ni kwamba nitaendelea kuwasha moto. Yaani kwamba hapa nitaendelea kuwasha moto. Nimetoka Morogoro, nimerudi nyumbani, nimefanya dua hii. Naamini kwa uwezo wa Allah atanifanyia nitapata mechi kubwa, nitasafiri nitaenda nje na nitaleta ushindi mzuri.